Kutokana na maazimio ya kikao cha wadau kilichofanyika tarehe 6, tulisema sasa korosho yote ya mkoa wa Tabora iuzwe Tabora, ili na sisi Tabora tuone tija ya hii korosho. Lakini pia tunafahamu yako maelekezo ya serikali, kuna baadhi ya mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani serikali imeelekeza yauzwe katika mfumo huo. Katika mkoa wa Tabora yako mazao ambayo tunatekeleza, ikiwepo kule Igunga zao la choroko ambalo tayari tumeanza kuuza, lakini pia yako mazao tuliyapendekeza kupitia kikao kile cha wadau, ikiwemo zao la mpunga, lakini na hii korosho na mazao mengine ambayo yataingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuongeza thamani na wakulima wetu waweze kupata pesa. Sasa kutokana na maazimio hayo tuliamua kwamba ndani ya mwezi huu tufanye soko na sisi la kwanza kwenye mkoa wetu wa Tabora kwa ajili ya kuuza korosho inayozalishwa Tabora, badala ya kuwa korosho ya Tabora inakwenda kuuzwa Manyoni au Itigi au maeneo mengine. Siku ile tukiwa kwenye kikao ilikuwa nia tupate walau kilo 10,000, lakini leo ndugu mgeni rasmi tunazo kilo zaidi ya 13,000 na pointi. Kwa hiyo utaona kwamba korosho Tabora ipo.
Leo tuna furaha kubwa kwa sababu tumekuja hapa Tabora kuzungumza na wakulima wa Tabora. Tumekuja kuleta elimu ya korosho, lakini pia kuzindua rasmi soko la awali katika mkoa huu wa Tabora. Na leo tumefurahi kwa sababu tumeweza kufanya mafanikio, tukazungumza, tukaelewana na wakulima wa Tabora wamekubali kushirikiana na sisi kuweza kutuzalishia korosho na kuuza kwetu. Kwa maana hiyo korosho hizo zimepatikana za grade 1, japo hazikuchukuliwa hatua ya kusema kwamba ziwe curated vizuri ili ziweze kufikia kiwango hicho. Kwa hiyo tunaamini kwamba msimu ujao wakiweza kutumia pembejeo zilizo sahihi watapata korosho zilizo bora zaidi.
Mkoa wetu tumeanzisha nishati, kiwanda cha kuzalisha nishati ya makaa rafiki ya mawe. Kwa hiyo tunapokutana pia tunaelimishana na kuhamasishana, kwa sababu naamini tuko hapa ni wakulima korosho, lakini miongoni mwetu inawezekana wapo wakulima wa tumbaku. Kwa hivyo tunaondokana na jambo la ukataji wa miti ili sasa tutumie pia nishati rafiki. Kwa hivyo naona itafika wakati hatutatakiwa kukata miti kwa ajili ya kwenda kukaushia nini tumbaku, lakini kumbe tutakuwa tumeotesha miche ambayo badala ya kuikata tunaendelea kuvuna. Huku tunalima tumbaku, tunakausha kwa utaalamu, lakini tunaendelea pia kufanya nini? Kupata faida kupitia kwenye miche ya biashara ambayo tumezalisha. Na hapa inakuwa imewaondolea hofu wale wazalishaji ambao ni wakandarasi wanaotuuzia miti, kwa sababu walikuwa na hofu kwamba tumeanzisha kiwanda sasa sisi biashara yetu inakufa, lakini kumbe sasa wanaweza kuzalisha miche kama nilivyosema, sio jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, kuhakikisha wakulima wanapata viuatilifu vya kudhibiti wadudu waharibifu na magonjwa yanayoshambulia zao la korosho. Tuendelee kuwasisitiza wakulima wetu kwamba wajiunge kwenye vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba mauzo haya yanafanyika kupitia mfumo huu ambao leo pia tunaushuhudia. Lakini jambo la nne, kuendelea kushirikiana na bodi ya stakabadhi ya ghala yaani WRRB na soko la bidhaa Tanzania TMX katika kuhakikisha wilaya zote za mkoa wa Tabora zinauza korosho kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala.
Kwa majina naitwa Ndugu Mwisho Silana toka Mbola Mashariki. Kifupi tu, hali ya soko inaridhisha, na ikiendelea hivi wakulima wa mkoa wa Tabora wa korosho watanufaika zaidi. Lakini ombi langu kwa mkulima yote, hakikishe fedha anayoipata asomeshe watoto, kwa sababu elimu ndio mafanikio ya baadaye. Bila kuwa na education mtu hawezi akatoka. Kwa hiyo fedha hizi tusizinywe pombe tu, kweli tugawe tukastarehe, lakini tunachoomba elimu kwanza. Zaidi ya hayo kujenga, kwa sababu fedha itatoka nyingi zaidi, tujenge nyumba bora, kwa sababu mfumo wa zao la korosho halina mfumo kama wa mazao mengine, yani pembejeo zake zina gharama ndogo mno, na serikali inachangia, sio kama zao mengine ambayo unalipia wewe mkulima vyote, lakini serikali inachangia ruzuku, lakini bado pembejeo yake ni ndogo. Kwa hiyo kifupi ni hayo, ndugu zangu watangazaji, waandishi wa habari, mimi nasisitiza sana kila siku nasema kinachopatikana matumizi, lakini fedha zingine ziende kusomesha watoto wetu.
Kwa majina mimi naitwa Asmani Nasoro Mbaruku, ni mkulima wa korosho kutoka Mabano. Kwa kweli, kwa hali ya soko la mnada wa leo uliofanyika hapa Tabora mjini, ni soko limeenda vizuri sana. Uzinduzi wa soko umekuwa vizuri, kweli wakulima wamefurahia hali hii, na tunaomba tu serikali itilie kipaumbele ili kuboresha masoko haya yatakapokuwa yanafanyika, kuwe na usimamizi mzuri na watu hatimaye wanufaike katika kazi zao za kilimo cha korosho.
Kwa jina ambalo ukiniita naitika Mwadawa.
Baba yangu Jafari, babu yangu Ruziga. Mimi ni mkulima katika kijiji cha Mbola Mashariki, kata ya Isila, wilaya ya Uyui. Mimi kwa kweli nimefurahishwa kwa soko la leo ambao tumeuza wakulima soko la mazao ghalani. Kwa kweli naiomba serikali tuendelee nalo, serikali iendelee hivi hivi kutuinua wakulima, kwa sababu hapo namaliza kuuza unapata pesa yako. Ukiuza mwezi wa 6 unapokea pesa mwezi wa 10 au wa 11.